Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Haleluya, haleluya wapendwa, hatuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa ni yeye Jehova, ni yeye Mungu Jehova, ni yeye Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni yeye Mungu muumbaji wa vyote. Ndio tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Hatuna mwingine wa kumwabudu, hatuna wanadamu wa kuabudu, hatuna miungu mingine ya kuabudu, hatuna milima ya kwenda ya kuabudu, hatuna miti ya kusema kwamba tutakwenda kuabudu, lakini tunamwabudu yeye Mungu anayestahili kuabudiwa nyakati zote. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametupa neema tena katika muda kama huu ya kuweza kukaa mbele zake kwa ajili ya kujihudhurisha tena na kupata kuelewa yale ambayo yanatupasa kuyafahamu na kuenenda katika ile namna ambayo tutakaa katika mafanikio ndani ya Kristo Yesu kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wapendwa, kwa uzima, kwa uhai, kwa pumzi ya uhai. Hata kama unapita katika majaribu na katika mapito, lakini kwa uzima huu ambao uko nao, kwa uhai huu ambao Mungu amekuachilia, kwa kuvuka huku ambako Mungu amekupa kuvuka tena mwaka mwingine, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Muda mwingine kuna vita nyingi ambazo Mungu anazipigana ambazo hata sisi, mimi na wewe, hatuzioni, lakini zinapiganwa. Kama macho yetu yamkini yangefunguliwa tukaona, tungekuwa tunagaragara chini kusema Mungu tunakushukuru, hatukujua, tunakushukuru, kumbe hata na hapa kumbe ilitakiwa liwe jambo hili, lakini Mungu umeniepusha. Mungu ni mwaminifu, anatuepusha na mambo mengi sana, anajishughulisha sana na mambo yetu wapendwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Basi twende mbele za Mungu, twende tukamshukuru Mungu kwa dhati kabisa. Twende tukamwombe Mungu akapate kuwepo mahali hapa pamoja na sisi, akajidhihirishe uwepo wake katikati yetu, ili tukapate kwenda kuona mafanikio na matokeo ya maombi ambayo tunaendelea kuyaomba kila siku katika jina la Yesu. Basi ninapoingia katika maombi haya, ninakuomba na wewe mpendwa ukaombe, ukae katika utulivu wa kuomba, ukaombe kwa kinywa chako, ukapaze sauti yako kumuitia Mungu, yeye ambaye anastahili kusifiwa, kuabudiwa, yeye ambaye ni msaada wetu, yeye ambaye neno lake ni taa ya miguu yetu, yeye ambaye ni nuru yetu, ni nuru ya ulimwengu wote. Haleluya. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako majira haya, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Ndio maana Bwana tunakuja mbele zako tukiwa tunatambua kabisa ya kwamba sisi bila wewe si chochote, na sisi bila wewe hatuwezi neno lolote. Mungu, tunakuja mbele zako kusema asante kwa ajili ya muda huu tena. Tunakushukuru kwa ajili ya kutupa neema ya kujihudhurisha mbele zako. Tunakushukuru kwa ajili ya kutupa neema ya kusogea tena mbele zako Mungu, kwa sababu yote Bwana ni kwa neema yako tu, wala sio kwa nguvu zetu. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako katika wiki yote. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye Mungu Tupa tena kwa ajili ya kuendelea kutusaidia, kutufundisha, kutukumbusha katika njia zetu na katika mapito yetu yote. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo. Tunasema asante kwa ajili ya baraka, tunasema asante kwa ajili ya ufungulivu, tunasema asante kwa ajili ya mafundisho. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo ambalo Bwana umeona ni vema kuliachilia katika maisha yetu katika nyakati kama hizi. Ni kwa sababu Bwana unataka sisi maisha yetu yaendane na mapenzi yako. Ni kwa sababu Bwana wewe unatamani kutuona tukienda katika kufanikiwa na tukienda katika kufurahia wokovu ambao umetupa bure kwa neema yako. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante hata kwa ajili ya neema ya wokovu. Mungu, sisi pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Tunakuangalia wewe Mungu kama kielelezo chetu na kama kila kitu chetu ambacho Mungu pasipo wewe sisi hatutaweza kuenenda kwa namna yoyote. Tunakushukuru Mungu, tunasema ni asante. Tunatambua nguvu zako, uwepo wako katika maisha yetu. Tunatambua ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu, wewe ndiye wala hapana mwingine zaidi yako wewe Mungu, hapana Mungu mwingine awaye yote. Basi tunakuja mbele zako tukinyenyekea, tukiomba rehema, tukiomba toba, tukiomba msamaha Mungu, tukiomba ukaturehemu. Naomba rehema Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Ninaomba rehema, ninaomba toba, Mungu wangu na Baba yangu, ni katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuturehemu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutuosha na tunaomba Bwana ukaturehemu. Tunakuomba Bwana ukatuoshe Bwana. Tunakusihi Mungu wetu na Baba yetu ukapate kwenda kuachilia ile damu yako Yesu ikapate kwenda kutuosha. Ninaomba rehema Mungu, ninaomba toba Bwana. Naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Ninakuomba Mungu ukaturehemu na kututakasa Bwana. Ninaomba ukatuoshe dhambi zetu zote. Naomba rehema kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya anga letu. Naomba rehema kwa ajili ya ardhi tunazokanyaga Mungu. Naomba rehema, ninaomba toba, ninaomba utuoshe na kututakasa. Ninaomba ukatusamee makosa yetu Bwana pale ambapo tumepungua Mungu, naomba uturehemu. Pale ambapo tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wako Bwana, ninaomba uturehemu, ninaomba utusamee Bwana katika jina la Yesu. Tizama, wewe ni mwingi wa rehema. Umesema katika neno lako ya kwamba tukisogelee kiti chako cha rehema na neema tuweze tukapata rehema na neema wakati wa uhitaji. Bwana wetu Yesu Kristo, wakati kama huu tuna uhitaji wa rehema zako, tuna uhitaji wa neema yako Mungu katika jina la Yesu. Tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutuosha kwa damu yako. Tunakusihi Bwana ukapate kwenda kututakasa kwa damu yako. Tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutakasa familia zetu kwa damu yako. Tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutakasa familia zetu, watoto wetu, ndugu zetu. Tunaita damu yako Yesu ikapate kwenda kunena mema kwenye anga tulilopo, kwenye ardhi tulizopo, kwenye mazingira yetu yote Bwana. Wacha damu yako Yesu ikapate kwenda kunena mema. Wacha damu yako Yesu ikapate kwenda kuosha na kutakasa. Wacha damu yako Yesu ikapate kwenda kuondosha kila uovu na kila uharibifu. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi majira haya tunakuja mbele zako Bwana tukinyenyekea, tukikualika, tukikuomba Roho Mtakatifu kadhirishe uwepo wako mahali hapa Bwana. Tunaomba nguvu zako zikashuke mahali hapa Bwana, tuweze tukapata ufungulivu Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba ukaguse kila mmoja wetu sawa sawa na mahitaji aliyokuwepo nayo. Tunaomba ukaguse kila mmoja wetu Bwana sawa sawa na uhitaji, sawa sawa na shida, sawa sawa na tabu Bwana ambayo anayopitia Mungu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu karibu kapate kwenda kujidhihirisha na nguvu zako Bwana. Neno lako linasema tukutake Bwana na nguvu zako, na sisi tunakutaka Bwana na nguvu zako Bwana, maana tukiwa na nguvu zako Bwana tunapata uwezo wa kushinda dhambi, tunapata uwezo wa kushinda hata yale magumu ambayo yanakuja mbele yetu. Tunakusihi Bwana ukaachilie nguvu zako saa hii Bwana, ukaachilie nguvu zako juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako. Asante Bwana kwa sababu ya ukuu wako na uweza wako, ni katika jina la Yesu. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba Bwana ukadhihirike mahali hapa Bwana. Ninakwenda kinyume na nguvu zote za giza, ninakwenda kinyume na uharibifu wa kila namna, ninakwenda kinyume na kazi zote za yule muovu shetani. Ninaharibu kila utendaji kazi na kila nguvu zote mbaya za yule muovu. Ninaharibu kila uovu na kila kazi zote mbaya. Ninazipiga na kuzipindua zote sahi kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninapiga na kupindua sasa kila uovu na kila kazi zote za giza. Nasambaratisha uchawi, nasambaratisha zile roho zinazozunguka, monitoring spirit, roho za kukalia, roho za kuzuilia maombi, kila wingu jeusi ambalo linaachiliwa, kila weusi, kila giza ambalo linaachiliwa kwa ajili ya kuzuia maombi, kwa ajili Ya kuleta uzito, ninapiga na kulipangua sasa katika jina la Yesu. Naachilia moto kutoka mbinguni, moto wa Yesu kateketeze kazi zote za adui. Nafuta maneno yote mabaya yanayonenwa, maneno yote mabaya ninafuta sasa katika jina la Yesu. Napukuta yote sasa kwa damu ya Yesu, ninafuta na kuyapangua yote sasa kwa damu ya Yesu. Naomba Mungu wewe mwenyewe ukapate kwenda kudhihirika, naomba Mungu wewe mwenyewe ukapate kwenda kusimama, ninaomba Mungu wewe mwenyewe ukapate kwenda kuonekana katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakusihi Bwana ukapate kwenda kusimama mwenyewe, ninakusihi Bwana ukapate kwenda kuonekana mwenyewe, nguvu zako na uweza wako Bwana ukapate kwenda kudhihirika, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Asante Mungu kwa sababu Bwana wewe uko pamoja nasi na unaendelea kufanya kazi pamoja nasi. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wako, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kibali chako, na tunakushukuru Mungu hata kwa ajili ya muda huu. Asante Bwana kwa ajili ya kibali hiki, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Basi majira haya wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kututetea na kutusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Tunamshukuru sana Mungu kwa uaminifu wake, maana ameendelea kutuhudumia kila mmoja wetu sawasawa na mapenzi yake. Na niseme tu hongera sana kwako wewe, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kutubu na kuungama mbele za Mungu juu ya milango yoyote ile ambayo ilisababisha vifungo katika maisha yetu ya kila siku na katika kila mmoja wetu, kwa ajili ya kutubu na kuomba rehema kwa ajili ya yale machimbuko ambako tumetoka, lile chimbuko ambalo tumetoka ambalo limesababisha asili mbaya, asili ya uovu, vifungo vya mnyororo ambavyo vimekuwa vikitesa maisha yetu. Unajikuta linakutesa wewe, linamtesa huyu, lilimtesa baba, likamtesa mtoto, likamtesa mtoto, likamtesa mjukuu, likamtesa kitukuu, na bado linaendelea kung'ang'ania. Kumbe kuna jambo ambalo linatendeka, lakini kwa sababu ya kutokuelewa, kwa sababu ya kutokujua, unajikuta unaona kama vile ni kawaida, lakini kumbe si jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kuingia katika maombi ya rehema na toba, namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya utii huo kwa Mungu katika jina la Yesu. Sasa leo tunataka tumuombe Mungu apite mpaka katika machimbuko ya familia zetu ili kututenga na vifungo hivi ambavyo vimetesa maisha yetu na maisha ya familia zetu kwa muda mrefu. Kwa kuelezea tu hapo kidogo, kama ndio umeingia kwa mara ya kwanza, wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea kwa habari ya vifungo vya mnyororo, yani vile vifungo ambavyo vinakung'ang'ania. Ukiangalia, ukifanya tathmini katika familia yako, unaangalia hii familia yetu sisi tunateswa labda na umaskini, tunateswa labda na ufukara, tunateswa na kutokwenda mbele, tunateswa labda na mauti za mapema. Unakuta familia nyingine miaka 40 tu tayari hawapo tena, miaka 50 hawapo tena, wanateswa na magonjwa magumu. Unakuta ni mauti tu zinatembea hapo. Sio mpango wa Mungu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa hivyo ndio hilo ni jambo ambalo tulikuwa tumeliongelea katika mafundisho ya wiki iliyopita, na tukapeana assignment, tukasema kwamba twende mbele za Mungu katika wiki hii tukapate kumuomba Mungu, wengine kwa kufunga, wengine kwa kuomba, kwa kila mmoja sawasawa na ambavyo Roho Mtakatifu atamfunulia. Twende tukafunge, tukaombe, tukamuombe Mungu aturehemu, na katika kuomba huko tukapate kwenda kumuomba Mungu akaguse mpaka katika yale machimbuko, yale machanzo ya matatizo katika maisha yetu. Tukajifunza ya kwamba dhambi ambapo ikishaingia dhambi, hapo ndipo ambapo laana inafuata, hapo ndipo ambako kifungo kinafuata. Haleluya! Kwa sababu kunakuwa kuna mlango, na huo mlango unakuta sasa umeanzia kuanzia vizazi vilivyopita. Kwa hiyo hata unapofikiwa wewe, hata uonyeshe bidii ya kumpenda Mungu vipi, haleluya, kama haujapata maarifa ya kuweza kujitenganisha, kama haujapata maarifa ya kufanya ya kuweza kujitenganisha na kujua chanzo ni kipi, kwa sababu vita yoyote ambayo mwanadamu unaipigana, iwe ni ya kiroho ama ya kimwili, ni vema ukajua hiyo vita ni vita ya namna gani. Ni vema ukamjua adui yako ni adui wa namna gani na kusudi lake ni nini. Kusudi lake ni kukuchosha wewe adui, sasa ibilisi shetani, kusudi lake ni kukuchosha wewe, kuvunja imani yako kwa Mungu. Matokeo yake unajikuta unamkosea Mungu.
Haleluya. Ili aweze kufanya hivyo, anafanya nini? Anaitanguliza dhambi mapema, kwa sababu anajua Mungu ana mpango mwema sana na mwanadamu. Akishatanguliza dhambi mapema, unajikuta uko katika hali ya kifungo, lakini dhambi imekushikilia katika hicho kifungo. Unaenda mbele, unarudi nyuma, unaenda mbele, unarudi nyuma. Kumbe kuna namna ambavyo Mungu anataka ushughulikie hilo jambo, na ndio maana tuko katika muda huu ili tuweze tukamwombe Mungu apite mpaka katika machimbuko huko tulikotoka. Mungu akaguse katika vyanzo vya matatizo ya maisha yetu, ili tuweze tukafanikiwa, tuweze tukaona mafanikio na tuweze tukaona faida ya wokovu tuliokuwepo nao. Hivi hivi unaweza ukauona wokovu kama ni mzigo sana, lakini haiko hivyo. Amina. Vifungo kama hivi ambavyo unaona ni vya mnyororo, kukemea tu hakutoshi kuvishughulikia. Haleluya. Ili kuweza na kuwa na solution ya kudumu ama suluhu ya kudumu, inahitaji kula gharama, kumwomba Mungu rehema na namna ya kuweza kutoka mahali hapo. Haleluya. Ni kwa uongozi wa Mungu ndio tunaweza kutoka mahali hapo. Bila uongozi wa Mungu hatutaweza kutoka mahali hapo. Amina. Ni tumtii Mungu, tumuombe Mungu, tumnyenyekee, yeye anajua yote. Haleluya. Amina. Tuje tukasome neno la Mungu, tukasome kitabu cha Ezekiel. Tufungue kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 16. Mstari wake wa kwanza mpaka wa 14. Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkaanani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Nisikilize hapa mstari wa 3 unasemaje? Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkaanani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Amina. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Unaona hapo shida inaingia kuanzia kuzaliwa. Haleluya. Na hapo anaelezea msisitizo huo kwa sababu, na kwa nini anaelezea kwamba asili yako ni ipi, kwamba umetoka kwa Mkaanani? Kwa sababu Wakaanani si ndio wale ambao walifukuzwa katika nchi yao wakarithishwa wana wa Israeli. Kwa hiyo tayari mahali pale palikuwa pana taabu, tayari mahali pale kwa Wakaanani kulikuwa kuna shida. Haleluya. Na tunasoma Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Kwa hiyo ana point haya yote ili kutuonyesha kwamba asili ama chanzo cha kitu kinaanzia kuanzia katika vizazi. Haleluya. Anaendelea kusema kwamba mstari wa 6, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeke na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam, nikakuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu.
Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri. Mstari wa 11, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia tazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Mstari wa 14 ambao ndo tunamalizia, anasema sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Tunaona hapa huyu mtu amezaliwa katika hali mbaya. Haleluya. Anamwambia jinsi ambavyo amezaliwa katika hali ambayo sio sahihi. Anaeleza mpaka asili ya baba yake na mama yake, mpaka kuzaliwa kwake na yale ambayo hayakufanyika wakati anazaliwa, wakati anazaliwa hayakufanyika, na hivyo basi vifungo vikaendelea. Haleluya. Na hivi ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho baadhi yetu taswira zetu huonekana, na tukisoma hapo unaona kabisa wazi. Haleluya. Ni huruma za Mungu tu ndio zinaweza kumleta Mungu kufanya nasi agano jipya na kutuosha na kutushusha na kutuvisha nguo na kutupa utukufu wake, hata kuweza kuwa wakamilifu mbele zake. Lakini bila hivyo, ina maana unabaki kwenye uchafu na hali ya kutokuwa na mavazi. Yaani bila Mungu kuingilia kati katika situation zetu, unabaki katika hiyo hiyo hali ya vifungo na kutokuelewa. Haleluya. Ndio maana tunamuita Mungu, yeye ndio ambaye anaweza kutusaidia. Haleluya. Yeye ndio ambaye anaweza kutuokoa, kumlilia, kupata ule ukombozi. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho, vazi ni kitu muhimu sana na linakupa utambulisho na matokeo huonekana katika ulimwengu wa mwili. Na ukitaka kuona hili, twende tukafungue kitabu cha Isaya. Haleluya. Twende tukafungue kitabu cha Isaya sura ya 61. Haleluya. Kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 61 mstari wake wa 3, neno la Mungu linasema kwamba kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Lakini pia ukienda tena kusoma kile kitabu cha Zakaria, kitabu cha Zakaria sura ya 3. Zakaria sura ya 3 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Haleluya! Katika ulimwengu wa roho tunaonekana vipi ama tunasomeka vipi? Haleluya. Tunaona Mungu anahusisha moja kwa moja mavazi ama taswira yetu katika ulimwengu wa roho na mavazi, jinsi ambavyo tunaonekana katika ulimwengu wa roho. Si haya mavazi ambayo tunayavaa katika mwili. Amin. Mavazi tunayoyavaa katika mwili unakuta yanakuelezea ni mtu wa namna gani, ni nadhifu, ninavaa mavazi ya kwenda ofisini, nitavaa vazi ambalo litanitambulisha katika ofisi. Je, ofisi yangu mimi inavaa uniform au inavaa kawaida? Kama ni uniform, je, mimi ni Polisi ama mimi ni nesi, nitavaa vazi linaloonyesha kile ambacho ninakifanyia kazi, na nitakapopita nitatambulika kwa sababu ya lile vazi ambalo nimevaa. Haleluya! Vivyo hivyo mchungaji atakuwa ana kola yake hapa. Amina. Na katika ulimwengu wa roho pia vivyo hivyo, tunavyopita unakuta tunatambulika, tunaonekana katika ulimwengu wa roho. Sasa ukiwa katika hali ya vifungo, haleluya, ina maana unatembea katika ulimwengu wa roho, unatembea ukiwa umefungwa. Na katika ulimwengu wa roho unapokuwa umefungwa, ina maana hata katika mwili mambo yako yanakuwa hayaendi. Amina. Utalaumu watu, utawasema wachungaji, utalaumu kila ambacho unataka kukilaumu, lakini lazima wote tuingie katika gharama ya kuweza kumtafuta Mungu katika roho na kweli, na Mungu akajifunua kwetu ili kutuonyesha ni wapi ambapo pana shida, na atatuelekeza. Na hata mafunuo ya maombi ya mafundisho haya ni neema yake Mungu ili kuweza kututoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, ili kuhakikisha ya kwamba tunafika katika kusudi ambalo Mungu ametukusudia sisi kama watoto wake. Haleluya. Tumuombe Mungu aweze kuhusika na atutenge na asili mbaya ambazo zimetushikilia, na matokeo yake tunafanya bidii lakini bado hatusogei kokote kule. Amina. Mungu atutenge na maagano hayo ya asili. Amina. Na agano jipya lisimame kweli katika maisha yetu ili tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu. Maana kama lipo agano la mababu, kama lipo agano la mizimu, kama lipo agano ambalo la kifamilia ambalo sio agano la Mungu Jehova, ni agano la kuzimu, kama lipo linasimama katika maisha yetu, ina maana hata tuhangaike vipi, Mungu atapenyaje pale kama lile agano lipo, na agano linavunjwa kwa agano? Haleluya. Na ili Mungu aweze kuingilia kati, linamhitaji wewe Mungu mwenyewe aweze kuingilia kati katika agano. Amina. Si kwamba utaenda tu utasema mimi sitaki tena mambo haya, basi na yaishe. Mimi namtaka Mungu. Ni kweli tunataka hivyo, lakini ili kuweza kukamilisha utimilifu wa hiyo process tunamhitaji Mungu mwenyewe atufunulie ni namna gani tutaenenda. Haleluya. Atatuingiza katika vipindi vya maombi mbalimbali, atatuingiza katika vipindi vya neno lake, kujifunza neno lake, atatuingiza katika vipindi vya kumtolea sadaka sawasawa na uongozi wake mahali ambapo yeye amepachagua kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Na kwa kufuata hayo yote, basi Mungu atakuwa anafanya kazi na kuendelea kutetea maisha yetu na kuendelea kutushindia katika maisha yetu, na tutauona wema wa Mungu na tutaona furaha katika wokovu wetu. Mungu akiruhusu pia fundisho lake, basi analo kusudi. Kwa hiyo tusipuuzie. Haleluya. Tenga muda wako, fanya maombi. Tenga muda wako, muite Mungu. Tenga muda wako, mlilie Mungu. Tunahitaji kumlilia Mungu kwa sababu tumepita katika nyakati ambazo wengine hatujui, wengine tunajua, lakini ni nyakati ambazo zimekuwa ni ngumu kwa namna moja ama nyingine. Haleluya. Hata kuwafikisha watu waliookoka katika namna ya kutaka kukata tamaa ama kuacha wokovu. Sasa mimi ninakwambia kulikoni kuacha wokovu, na neno la Mungu ni amina na kweli, na Mungu si muongo, si mwanadamu hata aseme uongo. Neno lake ni amina na kweli, akisema inakuwa. Haleluya. Mapenzi yake yanatimia kweli kweli. Kwa hiyo kulikoni kuacha wokovu, ni heri ukaenda mbele za Mungu ukamuomba Mungu uongozi wake, ni namna gani atakusaidia ili uweze kutoka katika kifungo ambacho kimefunga maisha yako. Na wewe mwenyewe fanya tathmini yako. Kila mmoja ana uwezo wa kufanya tathmini kuweza kuelewa amesimamia wapi katika ulimwengu wa roho, kuweza kuelewa ni wapi pana mapungufu na ni kwa namna gani utaenda mbele za Mungu ili aweze kutusaidia katika mapungufu hayo. Sasa muda huu mimi ninaomba tuingie mbele za Mungu, tukamuombe Mungu akapate kwenda kupita, tuite damu ya Yesu ipenye mpaka katika yale machimbuko ya vizazi vyetu. Kwenye machimbuko ya vizazi vyetu, neno la Mungu linasema yeye anajua kuviita vizazi tokea mwanzo. Haleluya. Kwa hiyo tumwambie Mungu akaite kizazi chetu kutokea mwanzo. Kokote kule ambako pana uhalifu, pana uharibifu, pana mlango ulioko wazi, pana udhalimu, pana dhambi, pana uovu, Bwana, damu yake Yesu ikasafishe, damu yake Yesu ikatakase, na kwake Mungu ni mwaminifu, naye atapata kwenda kulitenda jambo hilo katika jina la Yesu.
Amina. Basi wakati huu kabla hatujaomba, ni kuombe wewe ambaye haujaokoka ama wewe ambaye uliokoka ukarudi nyuma, karibu kwa ajili ya kuokoka. Haleluya. Mungu ana haja na maisha yako, yakabidhi maisha yako kwa Mungu, mfanye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Sarenda kwake Mungu, yeye akapata kuingilia kati katika maisha yako katika jina la Yesu. Saa ya wokovu ni sasa, usisubiri kesho wala kesho kutwa, kwa sababu hatujui baada ya lisali moja mbele nini kitatokea. Haleluya. Mungu yeye ndiyo mzee wa siku, yeye ndio mwenye majira yote, ndio ameyashikilia. Lakini mimi na wewe tupo tukimwangalia na tukimtumaini yeye. Amina. Ni heri tukakaa tayari wakati wote. Hatujui ni muda gani mwana wa Adamu anapokuja. Ni heri tukakaa tayari wakati wote. Ni heri tukaacha dhambi, tukaishi maisha ya kumpendeza Mungu wakati wote. Amina. Ili tuweze kuwa tayari muda wote, kwa sababu hatujui siku wala saa. Haleluya. Tuwe tayari wapendwa, tusisubiri mpaka tatizo limekupata ndio unaanza sasa kurudi kukimbia. Hapana, jiweke tayari, jijenge wakati muda huu bado uko na nguvu. Hata tatizo linapotokea ndani yako tayari uko na nguvu ya kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu sio kwamba ndio unaanza hapo. Amina, bali ulishaanza tangia muda, na ujue kwamba adui yupo akiwinda watu usiku na mchana. Kwa hiyo usione kwamba uko na amani ukajichukulia kwamba vile basi sasa adui hatokaa kukugusa. Hapana, adui anakutengenezea mazingira ili utakapofika katika nyakati fulani aweze akakunasa, na kwa sababu unakuwa hauna maandalizi yoyote, unajikuta ya kwamba lile jaribu linakuwa ni gumu, ni zito, linakuangusha, linakufanya hata ukamkufuru Mungu. Hapana, kabidhi maisha yako kwa Mungu na dumu katika wokovu, usitoke. Haleluya. Ninakuombea kwa Mungu akupe neema ya kudumu katika wokovu. Isiwe wokovu wa kurudi nyuma kila nyakati. Hapana, usimame. Utakaposimama ndipo utakaweza kuona baraka za Mungu, ndipo utakapoweza kuona pia ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu. Katika jina la Yesu, amen. Basi karibu utaomba na mimi maombi haya. Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu e Bwana. Ninakuomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakuomba Mungu unipe neema ya kushinda dhambi na unisaidie Bwana niweze nikasimama thabiti katika wokovu. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, nimelisikia nami nimeamini. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kuhusika na maisha yangu. Ninakuomba Bwana ukaniepushe na roho zote za malipizi na visasi, na ninakuomba Roho wako Mtakatifu aniongoze na kunifundisha yote. Naomba unipe neema ya kuwa katika madhabahu sahihi ambapo nitakuwa katika wokovu bila kurudi nyuma. Ninayaleta maombi yangu haya mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Umechagua fungu lililo jema. Ninakuombea kwa Mungu akupe neema ya kushinda dhambi na neema ya kutokurudi nyuma katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako majira haya. Tunaleta maombi haya mikononi mwako. Ninamleta mpendwa wako huyu Bwana ambaye ameokoka siku ya leo. Ninakuomba Mungu wewe mwenyewe ukahusike na maisha ya kila mmoja wetu. Ninakuomba Bwana katika jina la Yesu ukapate kwenda kutupa neema ya kutokurudi nyuma. Wape watoto wako neema ya kutokurudi nyuma. Wape neema ya kuweza kushinda dhambi. Naomba wape Roho wako Mtakatifu na nguvu zake za kuweza kuwawezesha kushinda yote katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu wewe mwenyewe ukapate kwenda kuhusika na kila mmoja wetu. Lakini Bwana pia tunakuja mbele zako baada ya kusikia neno lako Bwana, tumetambua ya kwamba kumbe tumepungukiwa na utukufu wako kulingana na namna ambavyo machimbuko ambayo tumetoka, kulingana na familia Bwana na koo ambazo tumetoka, tukajikuta ya kwamba tunaingia katika vifungo vya mnyororo. Ninakuja mbele zako majira haya katika jina la Yesu. Ninakusihi Bwana ukaachilie damu yako Yesu katika kila chimbuko la kila mmoja wetu e Bwana, katika kila chimbuko Bwana, katika vizazi vyetu Bwana, damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema Mungu. Tizama mtumishi wako huyu, tizama kijana huyu, tizama mama huyu e Bwana, amejitoa mbele zako E Bwana, amesimama mbele zako akikuamini wewe kuweza kumtoa katika vifungo ambavyo vimekuwa vikitesa familia yake, ili Bwana atakapotoka yeye na aweze kusaidia na ndugu zake pia waweze wakaokolewa. Ninakuomba Bwana ukamguse e Mungu, ninakuomba Bwana usimwache e Bwana, ninakuomba Mungu ukahusike wewe mwenyewe na maisha ya mama huyu na maisha ya kaka huyu na maisha ya dada huyu e Bwana. Ninakuomba Mungu ukahusike na maisha ya watoto wako e Mungu. Ninakuita e Bwana, ukapenye Bwana mpaka katika vizazi e Bwana, ukapenye katika vizazi Bwana, katika machimbuko ya dhambi, katika machimbuko ya uovu ambayo yametesa maisha ya watoto wako kwa muda mrefu, hata kusababisha wakati mwingine kukata tamaa, hata kusababisha wakati mwingine kuchoka wokovu. Ninakuomba Mungu e Bwana, wape nguvu, maana neno lako linasema wale wanaokungoja watapokea nguvu mpya. Ninakuomba uwape nguvu mpya ndani ya Kristo Yesu, na ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuwafungua kutoka katika kila vifungo Mungu. Ninakuomba ukaguse kila mmoja mmoja, ukaseme na kila mmoja mmoja sawasawa na vile ambavyo unataka katika jina la Yesu, sawasawa na kusudi lako, ili kutimiliza neno lako kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu tunapasua na kuvunja kila kazi zote za giza, tunavunja na kuteketeza yote Bwana. Kila pando ambalo ukulipanda Baba yetu wa mbinguni tunaling'oa, tunayang'oa mapando yote ya shetani katika maisha ya watoto wako. Na ng'oa mapando yote ya shetani, mapando yote ya ibilisi, mapando ya dhambi, mapando ya vifungo, mapando ya umasikini, mapando ya familia, mapando ya ndoa za mitala. Ninang'oa yote sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunang'oa sasa kila uharibifu, tunang'oa sasa kila mapando mabaya, mapando ya kukosa elimu, mapando ya kukosa elimu, mapando ya kukosa hatua, mapando ya umasikini, mapando ya kurudishwa nyuma. Bwana tunayang'oa yote sasa katika jina la Yesu. Mapando ya magonjwa, mapando ya magonjwa ya akili Bwana tunayang'oa yote. Mungu wangu na Baba yangu, haujamuumba hata mmoja ili Bwana aje kuja duniani aje kuwazezeta Bwana. Umeumba kila mmoja kwa kusudi lako ye Bwana, kwa ajili ya kutimiza kusudi lako hapa duniani. Lakini tizama, adui amepata milango akashambulia watu wako. Ninakuomba Mungu kapate kwenda kutawala, ninakuomba Mungu kapate kwenda kuhusika. Ninang'oa Bwana kila mapando maovu, ninang'oa sahi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, ninakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kuhusika e Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kuhusika Mungu wetu katika jina la Yesu. Ukasimame upande wetu Bwana, ukapate kwenda kupigana upande wetu katika jina la Yesu. Na kabidhi kila mmoja mahali hapa mikononi mwako e Bwana. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kusimama ukitutetea, ukimtetea kila mmoja Bwana, ukihusika na vita ya kila mmoja e Bwana katika jina la Yesu. Ukifanya Bwana agano jipya Bwana na kila mmoja wetu mahali hapa katika jina la Yesu. Ukitutoa katika hayo maagano yote mabaya, hayo maagano yote ya mizimu, hayo maagano yote ya kuzimu ambayo Bwana yamekuwa yakitesa maisha yetu kwa wakati mrefu sana. Ninaomba ukaguse kila mmoja Bwana, ukapate kwenda kumtoa huko, ukaguse kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. E Mungu, ninakuomba ukahusike mwenyewe na wakabidhi watoto wako mikononi mwako Mungu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutawala. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kusimama mwenyewe katika jina la Yesu. Ninawaleta wote mbele zako nikiomba ulinzi kwa ajili yao, na nikiomba na kupiga roho zote za malipizi na visasi, ninazizuia na kuzizuia katika jina la Yesu. Nazuia hizo roho zote za malipizi na visasi, hazina nafasi katika jina la Yesu, na hazina nafasi katika jina la Yesu. Naweka wigo wa ulinzi, wigo wa damu ya Yesu, wigo wa moto wa Roho Mtakatifu kuzunguka kila mmoja wetu na familia zetu katika jina la Yesu. E Mungu, ninakuomba ukapate kwenda kusimama mwenyewe, ukapate kwenda kutawala katika jina la Yesu. Nimeomba nikiamini ya kwamba Mungu wewe unatenda, ni katika jina la Yesu, amina. Asante Yesu, ninakushukuru. Thank you Holy Spirit.